Unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi
Wewe kaa huko.
Baki na huyo, nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka
Ah, mwacha, acha, acha. Kai,
hata mtoto analia.
Kai. Kuja kukuja. Sylvia.
Ni nini mbaya?
Hello guys, asante Salvatus. Welcome back again at my YouTube channel. Naomba subscribe pia mcomment na pia muweze kushare. So guys, today tumeweza kupatana na daktari tuweze kutueleza pali aliweza kuona Sylvia. Juu ameweza kutuambia amekuwa busy, amekuwa ameshikana, amekuwa hayuko huku, ako mahali pengine ameenda kutibu watu wengine. So guys, tukangoja ili tukakuwa na patient tungoje. So leo dada Sylvia nikaweza kumuita ili tuweze kupatana na daktari aweze kutuambia penye Sylvia ako na tuweze kwenda kumwangalia. So guys, stay tuned. Sasa uko aje?
Poa. Mi siko sawa. Sinakwambianga siko sawa. Ai, wewe unaweza kuwa sawa sister yako ikiwa amepotea hizo siku zote. Siko sawa.
So si ndio maana daktari ametuambia ataweza kusaidia tuweze kumpata.
Daktari yake. Nataka tu unisaidie. Huyo sister yangu sijui uko sure ako hai? Daktari.
Ako hai, ako sawa.
Haki nataka tu unisaidie, nisaidie tu. Nisaidie tu. Juu sitaki ni lose sister yangu, mamangu pia ni mgonjwa. Haki nisaidie, nisaidie hata ukitaka nini, mi nitatoa. Nisaidie tu. Daktari, nakuongelesha.
Nakusikia pia.
Nataka unisaidie.
So unajua msichana wenu ako sawa.
Ako wapi? Ako wapi?
Ako unajua, sijui kama mmejua aliwazimika.
Ah. Aje sasa.
Aliwazimika?
Aje sasa.
Ashakuwa mwenda wazimu.
Kwa nini?
Hai?
Kwa nini? Ni nini alikula ya mtu?
Ni mambo tu ya kiuchawi hivi. Lakini nitaishughulikia hiyo.
Ama alifanyiwa hivyo asahau pesa yake.
Kitu kama hiyo sasa.
Sasa hizo ni gani? Sasa hizo ni gani? Lakini utanisaidia?
Mimi nitakusaidia kwa sababu unajua
Nataka unisaidie tu. Nisaidie. Nisaidie kabisa, nataka unisaidie. Nimekwambia nitatoa anything. Nitatoa anything. Ama unataka kuniambia chenye unataka? Ha?
Hapana. Unajua si ni Sylvia? Tulikuwa tumeongea asaidike kwa sababu kuna vitu zake ambazo zilichukuliwa na ule msichana mwingine. So unajua akifikia kwenye hii hali mambo na malipo ya kumsaidia hiyo tutaongea. Lakini unajua cha muhimu nitamsaidia kwa sababu saa hii hali yake si mzuri, si mzuri.
Ni ile nataka tu akuwe sawa. Nilikuwa nataka useme chochote tu.
Atasaidika.
Na amekuwa kwaje wazimu aje?
Na hajawahi kuwa hiyo ni kitu sijawahi Hata kwetu.
Si mgonjwa mahali. Daktari, unaweza tuambia nini hivyo yani utufafanulie vizuri. Tu hata sisi hata tukitoka hapa penye tunatoka saa hii, daktari atuweze kutuambia saa hii ndio tutoke hapa tuende tumwangalie. Ama unaona aje? Tunatoka hapa
Tukienda kumchukua.
Tunaenda kumchukua daktari. Sasa hii bado ni mapema na tumeweza kupatana hii mapema ndio uweze kutuambia ndio tupate muda ya kwenda kumtafuta.
Siwezi lala nikijua ati kama unajua mahali yako sitaweza kulala.
Itabidi nimetoka leo tuende tumtafute. Juu watu huko wanashinda Sylvia, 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 Sylvia. Wameshinda wamemuulizia sana, wanasema Trish, umechana story ya Sylvia umsaidie. Guys, tunang'ang'ana leo ndo tumeamua leo leo. Daktari tukitoka hapa tunaenda kuangalia Sylvia.
Hadi watu huko nyumbani wameanza kutushuku.
Wanasema aje?
Wanasema la ama tulimtoa kafara. Tukule ile ati ni kama alikuwa anatutumia pesa tukikula. Sasa vile amerudi tumeamua kumtoa kafara ama tumemuua tu ndio tukule hizo pesa.
Watu wanasema hivi. Jesus. Daktari. Na mama hata amerudi ushago juu asikii vizuri. Alirudi alisema yeye atawezana ndio maana akakuachia, si ndio? Juu yeye asikii vizuri penye yako saa hii daktari. Ule mama ako na pressure.
Tunaumia vibaya sana.
Huyu ako na stress, ni yako kazi saa hii. Sylvia hapatikani mahali popote. Sylvia ako nowhere to be found, simu yake iendi through. Daktari, unaweza tuambia aje?
Ndio kwa maana nimewaambia kuwa Sylvia mimi namuona kwa sasa hivi. Najua mimi niko na uwezo wangu wa kuona mambo mengine ambayo hayawezekani kwa wanadamu wengine wa kawaida. Kwa hiyo najua ako sawa, msikuwe na wasiwasi. Na nitawaambia penye yako kwa sababu mi anaonekana kwenye takataka place ambao nitawaambia mtaenda kule, muenda huko mumchukue, and then mtaniita wakati mmemchukua mmempeleka nyumbani, ka itawezekana. Ili ndo nikuje nimtibu na nimpe kinga, kwa sababu ni vyema pia ajikinge, ajijipate kwenye hiyo hali tena. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambao mnafaa kuogopa ama kuwa na wasiwasi, kwa sababu sahii nikiwa kwenye control kila kitu itakuwa sawa, na nawaahidi kuwa atarejea kwa hali yake safi, akuwe vizuri. Na tutashughulikia ule msichana ambaye alikula pesa zake ili azirejeshe, kwa sababu niliwaambia kwa hatuwezi rudi nyuma kama hatujapata haki yake. Kwa hiyo haki yake lazima itatendeka ndio tuweze kusaidia ule msichana.
Na utakuja kupata wao ndio hata wanajua ni nini inasumbua Sylvia.
Chanzo cha Sylvia.
Ni kweli, ni wao ndo chanzo ya hiyo mambo.
Utapata tu ni wao. Wamekula pesa bado wanaendelea kumsumbua. Anataka aje?
Daktari, watu wake wamesumbua sana tangu atoke majuu, haki hata ile kupumzika kutulia, amekuja na kilio airport, mara sasa ndio unatuambia kwa wazimu. Hata sisi tunashangaa, hajakosea mahali, yeye alienda tu kutafuta pesa zake, amerudi amepata pesa hakuna. Ule mwingine amekula. Unaona? So hebu tuambie daktari venye unaweza tusaidia.
Si unajua ule msichana tulimpa adhabu. Tulimuweka pembe.
Hata anafaa kukaa hivyo.
Sasa hizo pembe unajua the more atakaa nazo the more anaendelea kuumia. Unajua ni kichwa, na kichwa cha mwanadamu si kichwa cha kumea pembe. Kwa hiyo najua bado anaendelea kuumia, ndo kwa maana amejaribu kutumia njia ya kati ili kujaribu kuwatisha mumrejeshe vile alikuwa, lakini unajua tuko imara. Sasa uzuri kuwa tushajua mbinu yao na mpango yao. Sasa cha muhimu hapa sasa tutasaidia huyu msichana wetu kwanza, tumtibu apewe kinga, ndio labda tena wakiwa na mbinu ingine ya kujaribu kutumia njia fupi ili kujitoa kwenye hiyo mambo, ikuwe haiwezekani. Ndio sasa tuweze kuwanasa vizuri, waweze kurejesha zile pesa ambazo walichukua.
Na hata pamoja kila kitu anasema ile nyumba hizo vitu zote arejeshe.
Kweli. Akirejesha basi unajua mimi mkinihitaji ya kumsaidia ili wakati amefanya vile tunataka, mnajua ni kweli tutamsaidia, tutamrudisha vile alikuwa. Kwa hiyo nadhani tulielewana hapo, hata watu kwa wanajua vile tulielewana.
Wanajua.
So sasa
So inaweza kuwa wazazi wake, inaweza kuwa ni John wamefanyia msichana ama daktari hiyo.
hiyo nitakwambia nyuma ya tent. Hiyo haifai kuongelewa mbele ya kamera, lakini najua wamehusika sana kwenye hii hali.
Oh, unajua wamehusika sana. Sasa tutaweza kumpata, utatuweza kutuelekeza penye tutaweza kumpata.
Nitawaelekeza na nitawaambia ni wapi.
Juu tangu apotee imekaa sana, imekawia, si ndio?
Sana.
Imekawia, mama ako na stress.
Sana.
Huyo pia ako kazi na pia ile kazi ako na stress, unaona? Babako uliniambia hujaambia hata babako bado ajui.
Hakuna, pia niko na mtoto mdogo.
Pia ako na bidhaa yako na mtoto mdogo. Ako na mtoto mdogo, ni ile anamwacha tu anaweza kukuja hapa. Unaona? Unaona daktari, sasa ameacha mtoto ili aweze kutafuta dadake. Si unajua tu watoto wadogo bila karibu na mama kulia yeye kutaka kunyonya, unaona? Ameacha kazi peke yake, vitu kama hizo, ili aweze kuja kutafuta dadake. But I hope utamsaidia. Mimi najua tunaamini utamsaidia na kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli. So msikuwe na wasiwasi. Niko na nyinyi na unajua nikiwa na nyinyi sasa ni mu trust the process.
Yeah, we trust the process, yeah.
Tutamsaidia na atasaidika. Hiyo nawaahidi. Na atapata haki yake.
Kabisa.
Kamba kama ni kamba nitaongeza kule ndio wajue kuwa tuko serious.
Mimi ukimsaidia, ukimsaidia pia utashukuru.
Kabisa. Nimemwambia aniambie tu chenye anataka.
Daktari anakuuliza kenye unataka.
Hiyo nitamwambia. Nitamwambia wakati tumemsaidia kwa sababu ni vizuri kwanza tusaidie yule ambaye anaumia.
Lakini uko na roho nzuri. Lakini nitashukuru kabisa. Kabisa. Unaona hata nguvu sina mi.
Mambo yangu haiendelei vizuri.
Kenye pia naweza mza kuambia daktari asante sana kwa kuweka hiyo muda wetu, juu najua uko busy. Hadi sasa bado uko busy. Lakini ile umeweza kuleta kuweka muda ukasema acha niende niangalie wale, ukaweza kufika hapa. Hiyo ndio kitu tunaweza kuambia asante sana.